Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yangu Samatta Kawambwa TV, popote pale ulipo, naam, kwa mara nyingine tena Mungu anatukutanisha leo tena kwa mara nyingine katika darasa zetu ambazo unaendelea kuwazindua watu. Samatta Dua Center, tunakuzindua katika yale mambo ambayo uliokuwa huyajui. Bwana, ni kwamba leo nakujia na jambo lifuatalo: wazazi ambao wenye watoto. Ndugu yangu, katika miongoni mwa mambo ambayo wanapenda kuyatumia washirikina na wachawi ni katika kuharibu watoto zetu. Kuharibu watoto zetu kwa namna gani? Moja katika aina ya uchawi ambao unatumika ni mojawapo ni tabia ya watu kuchota nyayo. Wanachota nyayo. Wachawi wana tabia ya kuchota nyayo. Kwa mathalani, ikiwa anataka kukuharibia mambo yako, anataka kukuharibia mipango yako, basi mara nyingine huwa wanatumia uchawi wa kuchota nyayo. Nyayo ambazo wewe sehemu unayokanyaga basi umeinua mguu, yeye ndo anachota mchanga hapo, kisha anakwenda kufanyia mambo yake na kukuvurugia mambo yako yote. Lakini lililokuwa baya zaidi, mimi nimebezi katika leo upande wa watoto. Watoto wengine huwa leo nimepata kupokea kesi nyingi kuhusiana na watoto ambao wanachelewa ima kutembea, ama mtoto anakuwa mzito kutambaa, mtoto anakuwa miaka inazidi kwenda lakini haishi kutambaa tu, bado anatambaa tu, au hata kutambaa kwenyewe au hawezi kabisa kukaa. Hivi ni miongoni mwa mitihani ambayo wachawi wanapenda kuifanya kuwafanyia watoto wadogo. Nini wanachokifanya? Mara nyingine mchawi anaweza akachukua unyayo wa mtoto wako. Anauchukua vipi? Nataka niwatahadharishe wazazi tabia ya kuachia watoto zenu. Kila mtu anachukua mtoto wako. Mwingine anachukua mtoto wako anaenda kuzurura naye mbali kabisa, hujui hata kaenda wapi, anakuja anamrudisha. Kumbe huko alipokwenda huwezi jua, anampa huyu, anampa huyu, anampa huyu, hebu nimuone mtoto, hebu nimuone mtoto. Matokeo yake mwingine ambaye mwenye nia mbaya, mwenye kijicho na hasadi, anaweza kumchukua mtoto yule akazunguka naye nyuma, akamkanyagisha mtoto huyo chini katika ardhi, kisha anachota sehemu ya unyayo wa mtoto huyo na kisha kwenda kufanyia mambo yake, na hatimaye mtoto anadhurika na uchawi wa namna hiyo. Kwa wazazi, kuwa ni makini katika jambo hili. Hakika ni katika miongoni mwa mitihani na miongoni mwa vituko vya washirikina. Lakini jambo lingine ambalo ningependa niwatahadharishe wazazi, tabia ya kuachia watoto ama watoto kutoka nje nyakati za baada ya kuzama jua. Hizi ni nyakati mbaya ambazo mashetani wengi wanakuwa wanatembea sana. Kwa msipende kuachia watoto zenu wanazurura nyakati za usiku. Yaani baada ya magharibi, basi weka watoto zako ndani. Hata Mtume kafundisha hivyo. Fungieni watoto zenu ndani, watulie ndani majumbani nyakati za baada ya kuzama jua. Hakika hizo ni nyakati za hatari, mtoto anaweza akavaa madudu ama akavaa mashetani. Na akivaa mashetani ndipo hapo mtoto anaanza kupata ima maradhi ya kuanguka anguka, au mtoto anapata homa zisizoeleweka, au anapata maradhi yasiyoeleweka, au anaumwa ghafla katika namna ambayo haieleweki eleweki. Hata ukipeleka hospitali akipimwa bado hakuti na chochote. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa vituko vya kishetani. Na miongoni mwa majini ambao wanapenda sana kuchezea watoto ni majini wanaoitwa Ummi Subiani. Lakini ndugu yangu, nikutahadharishe katika hayo, niwaambie kwamba nawapenda sana. Fuatilia darasa zangu hizo mara kwa mara niweze kuwazindua katika mambo ambayo pengine mlikuwa hamyajui. Asante sana Samatta Kawambwa TV, tunakufunua na tunakufunulia yale ambayo ulikuwa huyajui. Asante sana.